Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Kuhusu pambano hili, naomba ni waarifu umma kwamba commission imetoa idhini ya awali kwa promoter ambaye ni Hall of Fame kuandaa pambano la kimataifa ambalo litafanyika Tanzania. Kama alivyosema Seleman Kidunda atapambana na bondia kutoka nje ya Tanzania, atatajwa baadaye, lakini pia kwa Rama Jonsina ambaye atapambana na Mfaume Mfaume, pambano ambalo linatarajiwa kuwa la mkanda, vile vile. Kwa hiyo ni waombe wadau wa ngumi wote mtoe support kwa kadri itakavyowezekana na kwa kadri mtakavyoguswa kusupport, kwa sababu ili ngumi zetu ziende mbele tunahitaji kuwa supported. Support hiyo iwe ni ya sponsorship, iwe ni partnership, iwe vyovyote vile, lakini ni kuunga mkono juhudi ambazo zinaendelea katika kukuza mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Mimi sina mengi sana ya kusema, shukrani sana, niwatakie mwaka 2020 wenye mafanikio, wenye baraka tele, lakini kwa sisi kwenye ngumi, mwaka ambao tunatarajia kuona more classic fights kama zilivyo iliyofanyika mwaka jana ile ya tarehe 29 mwezi wa 11 kati ya Arnel Chinompei dhidi ya Hassan Mwakinyo, ambapo tuliona kijana wetu Mtanzania Hassan Mwakinyo akishinda pambano lile, lakini tuliona classic fights nyingine za Watanzania. Tulimuona Lauren Jafet alicheza na Salim Jengo, tuliona na wengine. So mwaka huu tunatarajia kuona more classic fights kutoka Hall of Fame na kwa mapromota wengineo. Asanteni sana, nashukuru sana.
Huyu mtoto karukaruka, karukaruka. Sasa kakanyaga. Eh bwana. Huyu mtoto mbona kayakanyaga? Alikuwa anapiga viazi tu, viambe ndio anapiga, lakini mziki huu alipoingia ni sio mimi mpiganaji kitambo. Nishacheza sana amacha. Nikaja nikaingia professional. Ila najua wanangu mmenimisi. Ah, mbona huyu mtoto kakanyaga? Siku hiyo nitamuonyesha mziki kwenye ringi pale. Mimi siongei sana. Ringi ndo linaongea.
Hii ni professional boxing. Alafu rekodi yangu mimi ni mbaya. Ila huyu anachukulia kwamba ile tarehe 29 pale Taifa nilivyomgusa mgusa yule ndugu yangu KC, yeye sasa kaona na mimi nitapata nafasi hiyo. Yule nimempata nafasi hiyo ili mradi nipate fight nyingi za kucheza Tanzania. Ila nazungumza kitu kimoja. Mabibo nyumbani, Manzese jirani. Kwa hiyo sitaki kuongea mengi sana, ila kitakachotokea ndugu zangu wa Manzese, najua sio mbali Mabibo mpaka Manzese. Nitasogea tu kuja kushuhudia jeneza la ndugu yangu. Ndugu yangu yani Ramadhani Kondo najiita John Cena. Afu waga mimi sitemagi sumu kwenye midomo, mimi natemaga sumu kwenye mikono. Chabu inauma, right inatoa damu. Mimi naomba tumombe Mungu tarehe 28 mwezi wa pili tukutane Kinesi. Nasema hivi, nataka nikisema KO mnasema mbaya. KO! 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 Nashukuru sana.
Ila kazi ya Mfaume kila mtu anaijua. Mfaume sio bondia wa kubeza, na watu wengi wanataka kucheza na Mfaume, lakini nasema hivi wajipange vizuri, kwa sababu matatizo makubwa watayapata. Mimi namuomba Rama Jonsina ajitahidi afanye mazoezi ili avukevuke japo hata raundi ya 4 ya 3, kwa sababu hii ni KO mbaya. Kuanzia kesho mashabiki wetu tutahama kabisa Mabibo kidogo kwenda kambi kwa ajili ya mechi hii. Tunaitolea macho, sio kama mechi ile na KC. Tunafanya kitu cha ajabu na kibaya mno sana. Hayo ndio yangu mzee.
Tunawapiga. Umesikia? Tunawapiga. Nimemfundisha mimi ngumi yule maajabu. Nimemfundisha wiki moja kaenda South kucheza karate. Alisema kocha promoter kasogeza ngumi yeye, kumbe Mfaume anaumwa.
Kama mlivyosikia, mabondia hao wamejinadi leo hii kuelekea kwenye pambano lao la tarehe 28 mwezi wa pili litakalofanyika pale Kines Uhuru Stadium. Mimi nahakikishia Watanzania kwamba litakuwa ni pambano la world class fight.
Na ni pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na mimi nawaalika wanamichezo wazalendo wa nchini Tanzania tarehe 28 uweze kuhudhuria pambano hili, kwamba ni pambano litakuwa la burudani kubwa, lakini usalama utakuwa ni mkubwa sana, na vile vile tumejiandaa kama nilivyosema hapo awali kwamba tutaibadilisha KINES kuwa kama Las Vegas ya Nevada, kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ambayo tutafunga skrini zaidi ya 7 ambazo HD muda kokote utakapokuwepo utaweza kuliona pambano hili. Lakini tutahakikisha Watanzania wengi mnapata nafasi za kukaa kabisa. Kwa hiyo tutatoa gharama kubwa sana ku make sure kwamba Mtanzania unakuja katika burudani isiyokuwa na bugza. Weka kwenye kalenda yako, ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa pili, tarehe 28 mwezi wa pili, KINES MFAUME MFAUME dhidi ya Ramadhan JONSINA, lakini ikisindikizwa na bondia wa Olympic Star kutoka nchini Tanzania ambaye anatokea katika jeshi la wananchi Tanzania, si mwingine Selemani Kidunda, atapokutana na bondia mwingine kutoka nje ya nchi. Pambano hili lilikuwa lichezwe kati ya Selemani Kidunda, Dullah Mbabe. Dullah Mbabe amekataa fight, amesema kabisa bwana siwezi. Lakini vile vile mzigo huu nimeupeleka kwa Twaha Kiduku, na Twaha Kiduku mwenyewe amesema kabisa kwamba ninaweza nikacheza tena Dullah Mbabe, lakini sio Selemani Kidunda. Huyu ni bondia ambaye amefundishwa kuua, siwezi. Umeona, sio? Kwa hiyo alikataa katika aliye. Sasa basi, wakati tumepeleka kibarua hichi kule
Mwakinyo, je, Mwakinyo?
Mwakinyo bado tunamsikilizia, tunampa pumzi, lakini Watanzania ipo siku itatokea akikubali. Wengi wanaogopa, wanasema kwamba Kidunda amefundishwa kuua, hawataki.
Hilo ni kweli kabisa, kwa sababu promoter ashawahi kunifuata akaniuliza baadhi ya mabondia hapa Tanzania, akaniambia, na kweli mimi nilikubali kucheza nao, lakini wenyewe walichomoa kucheza na mimi. Kwa hiyo sasa hii nikaona ni changamoto kubwa sana kwa mabondia nyumbani, hawataki kucheza na mimi. Kwa hiyo nikawa promoter akasema tu bwana, kama vipi nikutafutie bondia wa nje aje kucheza hapa, na mimi nikamwambia sawa, hilo litawezekana, kwa sababu mimi ni bondia ambao nimepitia mechi nyingi sana, watu kama hivyo wanavyoona. Kwa hiyo hii naona ni moja wapo kwamba nitaonyesha kwamba mimi niko vipi, waone game kwanza za nje kwanza.
Poa. Kwa hiyo sasa kutokana na kwamba bondia ambao unadai kwamba kutoka nchi ya nchi analetwa hapa mpaka sasa kwa ajili ya kucheza na wewe, lakini iwapo amepatikana bondia yoyote kucheza hapa na wewe Tanzania, upo tayari kucheza naye?
Mimi niko tayari, ndio maana nikasema kwamba nataka bondia wote wa ndani, kwa sababu unajua upinzani unaanziaga ndani, lakini kama ndani wakiwa wameukimbia basi unaangalia nje. Kwa hiyo ndo kama hivyo kwamba ndani wamenikimbia, sasa hivi nimeangalia nje, lakini kama vile kuna bondia yoyote wa ndani aje tu saa yoyote wakati wowote, tutasaini tutacheza naye, itakuwa safi tu.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na swala la wewe kucheza amateur boxing pamoja na kucheza professional boxing? Vipi hili swala unalionaje? Unaweza kumudu michezo ya aina yote mbili, huku unacheza amateur, huku unacheza professional boxing?
Mimi kwanza mpaka sasa mimi nacheza ni professional, lakini kuna baadhi ya mechi ambazo ziko ndani ya uwezo wangu katika amateur inatakiwa nicheze, lakini kwamba mimi ni bondia wa professional sio amateur, kwa sababu kama ningekuwa bondia wa amateur sasa hivi ungeniona nipo katika timu ya taifa ya ngumi, lakini sasa hivi timu ya taifa ya ngumi wameniacha kwa sababu wanajua kwamba mimi sasa hivi nipo katika professional, mimi sio bondia wa amateur tena sasa hivi.
Vizuri sana. Kwa maana hiyo unaweza kuendelea kuwa bondia wa amateur, kuendelea kuwa bondia wa professional huku ukiendelea kuwa mfanyakazi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Ndiyo, kwa sababu hii sasa hivi naona wewe mwenyewe unaona hapa kuna bondia wanatoka nje wanakuja kupigana hapa Tanzania, ni maaskari, lakini wanacheza professional. Kwa hiyo sasa hivi tofauti na zamani. Zamani mtu haitakiwi unacheza professional afu ukawa ni askari, lakini sasa hivi mambo yote yashakuwa safi, unacheza professional huku ukiwa katika kazi yako au kibarua chako unacheza. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida, imeanzia toka huko zetu Ulaya, mtu mwanajeshi lakini yupo katika professional. Kwa hiyo hiyo haisumbui.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.